Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Naam, bwana mfuatiliaji wa King Po TV, tumeweza kupata muda kidogo kuweza kuzungumza na dada wa Irene. Tunafahamu kwamba alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa hawataki kabisa kuweza kuona ama kushuhudia mdogo wake anatimba Morogoro kwa ajili ya mume wake kufanyiwa tiba, na kama ambavyo tumeweza kuona tiba imefanyika na hatimaye ndugu yetu ameweza kurudi katika hali ya kawaida, lakini kuna baadhi ya masharti ambayo ameweza kupewa. Kwa nikasema sio mbaya kama nikiweza kumcheki sister hapa na kuweza kuzungumza naye mambo mawili matatu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Uko fresh kabisa, mbona kama hauko sawa hivi?
Niko fresh. Yeah.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Anyway, sawa. Nataka kufahamu kilichokufanya uweze kukubaliana na mdogo wako kuweza kufika Morogoro kwa ajili ya kuweza kumsindikiza shemeji yako. Nataka kufahamu kitu gani kikubwa.
Kuna msemo ambao wanasemaga ukubwa ni jalala. Kwa hiyo nimejikuta sina jinsi, kwa sababu mdogo wangu aling'ang'ania aje aje na nimemkataza vya kutosha, lakini hakukubali. Kwa hiyo mimi nilizania sio serious, lakini kumbe ni jambo la serious. Kwa hiyo baadaye nikawakuta wanajiandaa wanakuja huku. Na yule ni mdogo wangu. Akalia sana, akanipigia magoti, kalia sana, dada, dada. Kwa hiyo sina jinsi, afu ukiangalia mimi ndo kila kitu. Mimi ndo mlezi, mimi ndo kila kitu. Kajikuta tu fresh kama nije. Yeah.
Hebu tueleze kwa upande wako kwanza. Tuna mengi ya kuzungumza, maana tumeweza kuona shemeji yako sasa yuko sawa. Tuna mengi ya kuzungumza. Hebu tupe short kidogo ya safari namna ambavyo ilikuwa, story kidogo fupi ya safari namna ambavyo ilikuwa kutoka Dar mpaka Moro.
Safari ilikuwa ni ya misukosuko kidogo kwa sababu tulipotoka naye kule mpaka kufika Morogoro mjini alikuwa na maumivu ni makali sana. Njia nzima hivyo mara hivi. Kama binadamu nilikuwa pia namuonea huruma, japokuwa nilikuwa sawa nakasirika kwa sababu mimi ni dada, lazima niwe na hasira. Hata ingekuwa ni mtu mwingine yote asingekubali. Lakini kajikuta sina jinsi, kabidi tu nije nao. Tukafika Morogoro mjini, tukashuka. Baada ya kushuka, yule mwenye gari yake akasema siwezi kuwafikisha huko mnakoenda kwa sababu barabara ni mbaya, alafu road. Tukaambia sawa basi, tukashuka pale Morogoro mjini. Tuliposhuka Morogoro mjini, tukapanda basi tukaja huku kijijini huku. Tukakutana na huyo mtaalamu, usiku tuliingia, tumeingia jioni, baadaye mtaalamu akaja ndo tukaongea ongea naye pale. Wameongea nao wao wenyewe, baadaye ndo akaniita na mimi, dada njoo. Mtaalamu ndo akaniambia mwambie shemeji yako aache tamaa. Leo hii kapata nini, kapata mshipa. Kesho na kesho kutwa atakuja afe kabisa kwa sababu mizimu haichezewi. Basi mimi ndo sina jinsi, yani ndo hivyo, sina jinsi, yani ni hiyo basi. Kwa sababu tena ndo ukubwa. Ukishakuwa mkubwa inabidi ukubaliane na vyote. Kwa hiyo mimi nawaangalia kwa sababu unaambiwa maji yakija kwa kasi yapishe. Kuna sehemu tu atafika hata. Kwa hiyo mimi nimekubali. Twashukuru Mungu kahudumiwa, amepona, yuko sawa sasa hivi. Sasa wao wenyewe sasa ndo atakaa, huyu mdogo wangu mimi ndo atakaa ajue kama wataendelea au vipi, la yani bado naumia lakini sina jinsi.
Unahisi kwamba yale matusi mtandaoni ambayo uliweza kukutana nayo ndio yameweza kuchangia pia wewe kuweza kujisafisha kwa namna moja ama nyingine, au ni kitu gani kikubwa tukiachana na hilo swala ambalo umeweza kuzungumzia?
Hapana, sio matusi kwa sababu mwanadamu kaumbiwa kuongea. Mwanadamu kaumbiwa kuongea. Hata yani nilishasema tangia kwa tumbo la mama yangu. Kwa hiyo haya yalokuja duniani ni akiba. Ukiishi kwa kumsikiliza binadamu huwezi kuendelea. Kwa hiyo nataka uishi wewe kama wewe na maisha yako. Kwa hiyo mimi sijasema kama nimemsamehe kwa sababu ya yale matusi au kwa sababu watu wameongea sana, no. Sema sina jinsi kwa sababu mdogo wangu, unajua ni mdogo wangu eh? Kwa sina jinsi, afu amelia sana, amenipigia magoti na mume wake pia kakili, kapiga magoti, dada. Wameniomba msamaha wa hali ya juu, wamenipigia magoti kwa sababu mimi ni binadamu, inabidi nisamehe. Nimemsamehe ila nasubiria turudi nyumbani. Tukisharudi nyumbani nataka niwaite nikae nao. Mwanamume nimuulize yangu ninayojua mimi, tuweke mambo sawa.
Ilisikika ukizungumzia swala la wewe kwenda kwa mtaalamu kuweza kuhakikisha mahusiano ya mdogo wako pamoja na shemeji yako yanavunjika. Hebu tuambie kwa hiki ambacho umeweza kukiona, unahisi kwamba utaendelea kutaka kuharibu mahusiano ya shemeji yako na mdogo wako, ama unahisi kwamba kwa sasa utaacha tu jambo liende kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kupanga?
Kama kwenda nilishaenda, nilikwambia. Kama unakumbuka nilienda, lakini kwa sababu namuonea huruma pia na mdogo wangu. Anampenda huyo mwanaume, anampenda sana. Analia kwa ajili yake, na huyo shemeji yangu pia kalia sana, kaniomba msamaha. Hata tulipofika jana hapa kwa mtaalamu, tumeingia, kalia mbele ya mtaalamu, kaniomba msamaha. Mtaalamu akamwambia huyo mwalimu wake, akamwambia muombe dada msamaha, usirudie tena, kwa nini unafanya vitu ambavyo sio vizuri. Basi ikabidi aniombe msamaha. Nimemsamehe, yani nimemsamehe hivyo, nimemsamehe hivyo.
Umemsamehe. Kauli ya kipekee, kauli ambayo naweza nikasema inaweza ikawaunganisheni ni hiyo kauli ambayo umeweza kuzungumza kwamba umemsamehe, wacha mambo yaendelee, si ndio?
Yeah, acha mambo yaendelee, lakini nimemsamehe, ila ndo kama nilivyoongea mwanzo kuwa nikifika, tukisharudi nyumbani, kuna yangu nataka niongee naye.
Mtakaa kuweza kuyazungumza kifamilia sasa hapo.
Nitakaa naye yeye, huyo shemeji yangu na kuna baba zetu ya wote nitawaita, mimi nitawaeleza kama nishawaeleza, ila inabidi nikirudi niongee nao tena, tuite kifamilia pale, tumuulize tena huyu bidada, ni kweli huyo mume unampenda? Sijaikaa na, lakini atakuwa yenyewe nahisi wanapendana kwa sababu sio kwa kulia kule. Kalia sana, yani wamelia yani hivyo. Kwa mimi nimeonea huruma kwa sababu na mimi ni binadamu, huwezi jua na mimi baadaye naweza ikawa nini. Kwa hivyo tukirudi tutayaongea, utakuja tutakwambia tulipoishia. Yeah.
Sisi wengine hapa ndo hatutahusika.
Ah, we. Yeah, utahusika.
Sawa. Nataka kufahamu pia namna ambavyo umeweza kujisikia mara baada ya shemeji yako kuweza kupona.
Kwa mimi ni kawaida. Lakini kwa upande mwingine pia ni furaha ya mdogo wangu, kwa sababu akifurahi yeye na mimi nafurahi. Alipokuwa analia sio kama nilikuwa siumii, nilikuwa naumia sana. Sema kupona kwa mume wake amefurahi, basi na mimi pia nimefurahi upande mwingine kwa sababu ni furaha yake yeye. Unajua kitu ambacho unakipenda chochote kile, alafu kikiingia mchanga, alafu bahati mbaya unaambiwa, alafu ndo unaambiwa ukikiosha ndio unaweza kula, alafu bahati nzuri pale ukabahatika ukapata maji ukakiosha, kinaweza kulika. Kwa hiyo yani inakuwa pia ile yani unafurahi, nimepata maji nimekosha kichwa bora nile. Umeona? Kwa hiyo mdogo wangu ni furaha yake, amefurahi, mume wake kupona. Yeah, kwa hiyo nimefurahi pia na mimi mwenyewe kwa sababu ni furaha yake. Yeah.
Sawa. Neno moja kwenda kwa mdogo wako kwa sasa, mara baada ya hii hali imeweza kuonekana kwa upande wa shemeji yako imeweza kukaa sawa, una lipi la kuweza kumwambia?
Mimi mdogo wangu ninachomwambia tu ni hivi kuwa yani akiwa na mahusiano asio yani ile anaingia deep sana, kwa sababu itamletea matatizo. Kwa sababu wewe mtu akukimbia miezi 9, haujui kafanya nini nini. Kwanza hapa yenyewe yani kabla ya kukutana chochote kile lazima wakapime kwanza, kwa sababu sitakubali waingiliane, kwa sababu alifumaniwa, alafu walivyofumaniwa baadaye hajakaa siku ngapi akaondoka, miezi 9 hatujamuona. Kwa hiyo lazima kwanza wakapime afya ya, tukishajua afya yake shemeji ni nzuri na yule ni nzuri, watajua wenyewe sasa, wataamua waendelee, wataamua waachane, hizi up to wao. Siingilii kwa hilo.
Sawa, shukrani sana kwa muda wako. Na lolote la kuweza kumalizia?
Mimi la kumalizia ni mdogo wangu, kama kuna sehemu ambayo nilimkwaza anisamee, kwa sababu mimi ni binadamu, niliongea kwa uchungu kwa sababu mimi ni dada. Yeah, mimi ni dada, lazima niumie, lazima yani nimeongea kwa uchungu kwa sababu tabu na matatizo na shida zote mimi ndo nilikuwa nazipata. So lazima niumie kama dada. Kwa hiyo mimi nimewasamee Na pia nawaombea yani huyo shemeji asirudi kinafiki. Yani arudi mazima, asirudi kinafiki kwa sababu alikuwa na mshipa, basi karudi kwa mdogo wangu hivyo tukagaramia, watu wakahangaika, akapona. Sasa sio kama tena kapona hapo tena aanze tena kufanyaje? Kumkimbia tena. Safari hii I say kama nimemsamehe sitomsamehe kwa kweli. Nahisi ataisikia na ataona ninachokiongea, kinachotakiwa yeye yani kama karudi, yani arudi kiaswaso, sio karudi kinafiki kwa sababu alikuwa na huo mshipa ili upone, mke wake amsamehe kidhati, mambo yaishe, mambo yaendelee mbele, basi maisha mengine yasonge, kwa sababu maisha ni magumu. Alimkimbia mwenzie kwa na maisha magumu. Kwa sasa hivi amerudi, ninachokiomba mimi waendeleze biashara yao, shemeji asimamie, kama anaendelea na uganga wake, it's okay, ni sawa, aendelee. Mambo mengine yaendelee pia.
Okay, sawa. Bwana mfuatiliaji wa King Po TV, I hope umeweza kupata mengi sana kutoka kwa dada wa Irene. Kwa hiyo unaweza pia kuangusha komenti zako. Uamuzi wa shemeji wa Mustafa aliyekuwa mganga wa Black Nation. Naweza nikasema alikuwa kwa sababu hapa kati kidogo timu mbili imeweza kuonekana, lakini mwisho wa siku kama hali ambavyo umeweza kuona bana, kashapona na mambo kila kitu imeweza kuwa poa kabisa. Una lipi la kuweza kuzungumza lolote ile, basi waweza kucomment hapo chini. Usisahau kabisa kuweza kusubscribe, kuturn on notification, kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow tufollow back and then kama utakuwa ujumbe wetu maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. Na hii ni King.
Macho kodoni unacho mbele siamini, nakula toto nimesacho sembe maini, kichombogo mekipiga ndele kihuni, kilichokosa soko kimepanda thamani, nagaragara kama yatima kikumbuka msibani, mapenzi samaki kachina, mwiba umeshika shingoni, nitamdekea nani? Kinda mama simoni, mboni bado kizani, ukuta mbele sioni, nitamdekea nani? Kinda mama simuoni, mboni bado kizani, ukuta mbele sioni, pameziba, yani mbele sioni, yeah. Upenyo hakuna no, pashajengwa kwa zege, hapabomoki kwa teke. Mwenzako niko motoni, moyo naungulia, miksa kitanzi shingoni, kaburini nimejichimbia. Ulijitahidi kuficha siri, ukafuta machozi uliponifumania, afu nusu sumerpadili, nkaona bora ufe bure nkakuchukia. Ijapo mapenzi kiroba, kwenye kilo na nusu umeshapelea. Kwa kiapo nitabaki zobo, liko mbali mateso na nikolea. Nitamdekea nani? Kinda mama simoni, mboni bado kizani, ukuta mbele sioni. Nitamdekea nani? Kinda mama simuoni, mboni bado kizani, ukuta mbele sioni. Pameziba, yani mbele sioni, pameziba, upenyo hakuna no, pashajengwa kwa zege, hapabomoki kwa teke.